Singida na Balla Conte wanahusishwa kwenda Singida, lakini kwa umma kwangu mimi bado nampa nafasi kubwa sana ndani ya Yanga Afrika kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha umri wake, lakini ukimpa kazi ya kufanya kwa muda anaopata anaweza kufanya kazi vizuri zaidi.
Na Balla Conte pia anahusishwa kwenda.
Dumbia amekuwa na presha kubwa sana, ameshindwa kudeliver kile ambacho sisi tulitegemea, umeelewa? Kwa hiyo unapoona mashindano makubwa lazima ufanye substitution. Haya mabadiliko unayafanya kwa sababu maalum. Kwa hiyo tumeamua kumpeleka Singida kama itawezekana, kama makubaliano yatakuwa yamekubalika hivyo, lakini tunakwenda kuboresha kikosi chetu kwa ajili ya kimataifa zaidi. Tunahitaji maboresho. Majina uliyosikia yako mezani kwa Mheshimiwa Rais wa club Engineer Hersi, yanafanyiwa kazi, na ninaamini yale yatakayopita yatapita kwa sababu yana vigezo vya kuitumikia Yanga Afrika katika msimu huu.
Lakini Salumu, sio kwamba eti wachezaji tu watatoka kwenda kule Singida Black Stars kwa mkopo, bali kuna wachezaji wengine wa Singida Black Stars nao watajiunga na Young Africans.
Ndio,
Linatajwa jina la Damaro, linatajwa jina pia la Marouf Tchakei.
ndio, Tchakei, ndio.
Hawa wachezaji ukiwatazama, Salum, wanastahili kujiunga na Young Africans kwa ajili ya kuimarisha kikosi cha hapo kwenye michuano ya hapo Januari?
Kuna wachezaji kaliba yao au uwezo wao ni kucheza vilabu vidogo, lakini kuna wachezaji wapo kwa ajili ya vilabu vikubwa hapa nchini. Ukiona Yanga Afrika imehitaji jina lako, ujue wewe ni mchezaji mkubwa ambaye unahudumu katika klabu ndogo. Ukiona Yanga Afrika imekutaja jina lako kwa ajili ya kutoa huduma ndani ya Yanga Afrika, upo kwenye timu nyingine huko pembezoni mwa viwanja, ujue wewe ni mchezaji ambaye unahudumu huko, haustahili kuhudumu huko ulipo, unastahili kuhudumu kwa ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo majina ambayo umeyasikia kama kina Marouf Tchakei, umesikia pale, kina Damaro wako pale, wanahitaji kwenda kuonyesha uwezo wao mkubwa ndani ya Yanga Afrika, na ndio maana majina yao yako mezani mwa Yanga Afrika. Ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, wana uwezo wa kutengeneza pattern nzuri. Ukiangalia mtu kama Tchakei alipokuwa Singida alikuwa na huyu mwanangu mwenyewe sasa hivi. Sawa, nani Mkenya nani? Mkenya nani wa Yanga nani?
Aucho.
Nani?
Duke Abuya.
Duke Abuya. Hiyo ni pacha yake ilikuwa. Kwa hiyo unapomleta Tchakei pale, ni kwamba unamfanya Duke sasa aendelee kutanua zaidi, kwamba yuko na mtu ambaye anamfahamu, ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa hiyo usajili ambao unakwenda kufanyika Yanga Afrika sasa hivi ni usajili wa bomba mbaya. Bomba mbaya, twende kazi. Ni usajili ambao watu wanakwenda kutikisa, watu wanakwenda kulia kwa machozi ya damu. Tunaposema usajili wa Yanga huwa tuna shida yetu kuwaonyesha watu jinsi ya kusajili na jinsi kuchukua watu sahihi kwa wakati sahihi kwa timu sahihi kama Yanga Afrika.
Wanasema dili la Akaminko limekuwa gumu pale Azam Football Club, wale ndo matajiri wenyewe.
Yeah.
Young Africans mnajipima ubavu na Azam Football Club, lakini kuvunja pochi mmeshindwa.
Sisi Azam hatujawahi kumchukua mchezaji kwa bei rahisi au kwa kirahisi rahisi kama mfikiria. Siku zote mchezaji yote akitakiwa Yanga Afrika kutoka Azam lazima kuna mbwembwe na vikorombwezo, Yanga ashindwe kufanya kazi ile. Aidha mchezaji avunje mkataba wake mwenyewe au anunue kwa staili yake mwenyewe. Utaona tumeona Godi Wasile, tumeona nani mtoto yule, wengi tumeonaona pale, hakuweza kutupa wachezaji sisi kirahisi Yanga Afrika, lakini sisi tunapohitaji wachezaji sehemu nyingine tunawapata kwa sababu wanatambua thamani ya Yanga, wanafahamu, umeelewa? Kwa hiyo sisi kuto kumchukua Akaminko, mimi nina imani kubwa sana zile minyororo ambayo Azam anapenda kuiwekea Yanga, nafikiri wanaendeleza. Huyu angetakiwa upande fulani angekwenda kurahisi kabisa, tena kwa mkopo angepewa, na nguo angepewa, na gari angepewa kwenda kule, upande mmoja angepewa, vitu vyote angepewa, na angesindikizwa yule pale.
Upande upi huo, Salum? Upande upi, Salum?
Lakini kwa sababu anatakiwa kuja Yanga Afrika, lazima wafahamu, kwa sababu lengo lao kufanya Yanga iwe dhaifu, Yanga iwe dhaifu, na sisi hatuji kuwa dhaifu. Tunaomba mkimtaka mleteni, tutasubiri mkataba wake ukiisha atakuja kama tunamhitaji Yanga Afrika. Lakini kwenda kuvunja kibubu chetu kwa ajili ya kumchukua mtu ambaye hata sindano atanyimwa kuja naye huku, hatuhitaji namna hiyo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kufanya usajili na watu ambao wanahitaji kufanya kazi Yanga Afrika, kama unaona kina Tchakei na wengine kuja kufanya kazi Yanga Afrika. Yeah.
Lakini Salum, kwa nini Singida Black Stars? Hapa ndo wanapohusisha ushirikiano wa karibu wa Singida na Young Africans kama tawi.
Vilabu vyote duniani vina klabu rafiki. Unapokuwa na klabu rafiki ni kwamba usajili wake unakuwa rahisi. Sawa, nyie ni marafiki wa kudumu. Kwa hiyo sisi kumchukua mchezaji Yanga Afrika, Yanga kuchukua Singida au Singida kuchukua Yanga ni rafiki wa klabu. Kwa hiyo hatuoni kama kuna sababu au kuna nia yoyote, kwa sababu nia mbaya hakuna. Nia yetu ni kuboresha vilabu hivi, na ndio maana utaona kuna watu wanatoka Yanga Afrika kwenda Singida na kuna watu wanatoka Singida kwenda Yanga Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo kwetu sisi hatuoni kama ni sababu, wanaumia ni wao, chuki zao ni chuki binafsi tu. Sisi tulivyo mjini tunataka kuboresha kikosi chetu, popote kwetu tunapomwona mchezaji anafaa anakuja Yanga Afrika, atakuja.